Hatuna njia ya kurudi nyuma. Siku zinapoenda zimeenda, lakini lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike, kwa sababu na umri unaenda. Nakumbuka nilikuwa naenda Dar es Salaam kwenye ndege, nikakutana na baba alikuwa jirani yetu kule Kashozi, sisi tunatokea Kashozi Kibale, tukawa tunaongea. Sasa Father Kamugisha, naona unafanya haya mambo ya kuhubiri, mambo ya nini, unaandika vitabu, lakini anza kufikiria kuwa na ofisi sehemu mbalimbali, anza kufikiria kuteam up na vijana. Akasema siku hazirudi nyuma, Kamugisha, Father Kamugisha, umri unaenda, lazima kitu kifanyike. Huo ushauri nimeuchukulia. Akasema siku zinaenda, lazima kitu kifanyike. Na hiyo ndio iwe lugha ya kila mtu, lazima kitu kifanyike. Nia njema haitoshi, lazima kitu kifanyike. Umenuia kuanzisha biashara, lazima kitu mwaka huu kifanyike. Utagusa mkono, usiweke mikono chini, lazima kitu kifanye nini? Kifanyike. Na usije ukasema mimi nimezeeka, mimi ni hapana, hapana. Hiyo lugha iache, lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike. Uzee ni namba, lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike. Tutoke hapa tunuhie kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutoke hapa tunuhie kufanya, lazima kitu kifanyike.